Ila ni zamu ambayo bado unapumua.
Eh, sawa. Sawa.
Angali bado unapumua. Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako.
Nafanyaje?
Angali bado una nguvu. Maana ukishalala hapa, pengine angekuwa anasema, angesema ningetamani ningerudi, lakini kwa sababu hatuwezi kuona, inatakiwa tujiandae. Hivi ikitokea kaamka hapa, wangapi wataamini kama ameamka?
Eh, zunguka pote.
Au ukitokea mjomba wako anakuja kukwambia Yesu amesema uokoke, utakubali? Utasema ni ile mizimu, utaenda kutambika matambiko, nyumba itachapwa chale na hadi nyumba. Nakutania. Ninakutania. Lakini lazima tujue, kwa sababu tukimsoma tajiri na Lazaro, iko namna ambavyo tajiri alishindwa kuishi maisha ya utakatifu akiwa duniani. Alishindwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu akiwa duniani. Na Biblia inasema alipoenda mbinguni, akaenda mahala ambako kuna ziwa linawaka. Wote sisi tunafahamu ziwa linalowaka moto. Alafu Biblia inasema ule moto umechochewa aina ya mfalme. Sasa ule moto ona pale huko pale. Alafu yule tajiri akawa anatamani, akawa anamuona Lazaro amelala kwenye kifua cha Ibrahimu. Akawa anamwambia basi anatamani hata tone ya maji. Iliposhindikana akalia akasema, basi ninaomba kwa rehema zako e Baba Ibrahimu, muagize Lazaro basi aende akawaambie ndugu zangu waliobaki kule duniani watengeneze na Mungu wao, maana wakija huku niliko ni hatari. Lakini Lazaro alimwambiaje? Wasipowasikiliza wale wanaohubiriki pale, haiko namna nyingine ambavyo anaweza akasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kutengeneza, unatengeneza angali u na afya, angali u mzima, angali unajiona unapendeza, angali ukioga ukajiangalia kwenye kioo unaona you are beautiful, you are handsome. Ndio wakati ambao unatakiwa utengeneze na Mungu. Mungu hakuhitaji ukiwa mfu, Mungu anakuhitaji ukiwa angali. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anasema hakuja kwa ajili ya wale ambao wamefanya nini? Yesu asifiwe. Hakuja kwa ajili ya wale ambao wanamfahamu, ila amekuja kwa ajili ya wale ambao hawamfahamu. Wafanye nini? Wamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vitakatifu vinasema, sio Biblia tu, vyote ambavyo tunavifahamu ni vitabu vitakatifu.
Ya mahubiri, si ndio? Ile nataka sawa, hamna shida.
Siku ya mwisho yuko mwamba, yuko mwamba anaitwa Isa. Wengine wanapenda kumuita Isa. Yule jamaa atasimama kwa zamu. Yale matendo ambayo ulikuwa ukiyatenda ungali duniani, hakika utaambatana nayo. Hakika ninarudia tena, yale ambayo umeyatenda angali u hai, lazima ukumbuke ya kwamba usipotengeneza na Mungu wako, na matukio kama haya yakakukumbusha ya kwamba u safarini, dakika na saa yoyote ile parapanda inaweza ikalia kwako tukakusanyika pia. Lazima ujue ya kwamba lazima nitengeneze angali niko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule jamani mwanasiasa hasomi hata Biblia. Ngoja nisome sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikukumbushe tu. Na haya ninayoyasoma ni ya kukukumbusha. Na nimesema nitahubiri tu kwa muda kidogo. Biblia inasema kuna kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 33. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Huwa nichukue na mimi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuwa unachukua na mimi.
Kinachonisikitisha na kinachonifurahisha ni kwamba ni yu karibu. Kwa hiyo muda wote anaweza kufanya nini? Yaani ikikukuta tu akifanya hivi, ni simu, walioko Dar wanarudi, walioko Iringa wanarudi. Yu mlangoni, wala hayuko mbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamaa yuko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kule. Kumbe mnanisikia eh? Mungu awabariki sana. Ni wakati ambao tunatakiwa kutengeneza na Mungu wetu, kwa sababu majira tuliyo nayo sio rafiki. Ulimwengu nao bado unabadilika kwa kasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu bado unaenda kwa kasi. Sio vijana, sio wazee, wameacha maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaiambia Israeli, umenisahau. Umeacha nini? Umeacha maagizo. Israeli umenisahau. Na ukimsahau Mungu, ukiacha maagizo, hana kalenda na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ameandika kwenye maandiko matakatifu kwamba hajatutoa sisi kuwa mawindo. Kati ya watu, sio wewe tu ulichinja mtoto wako. Sio wewe tu. Wako wengi walichinja.
Rahisi kuliko vitu vyote. Unataka kuokoka, yeye fanya hivi. Sema Bwana Yesu. Mbona msemi sasa ngine sasa tukisema tutakuwa tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iko namna ambavyo inatakiwa tutambue. Tumpe nafasi Mungu wetu. Tumpe nafasi huyu Yesu. Tusipompa nafasi tutakuja tutakutana na kitu cha namna hii. Lakini hata tukikutana nacho, hata kama tumetenda mabaya, hata kama tumetenda maovu, tutapumzika. Ila ile siku ya mwisho tutafufuka na maovu yetu, tutafufuka na wema wetu. Wale waliotenda mema, Biblia inasema watamlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko hapa sihubiri habari ya dini. Unajua sasa hivi dini zimekuwa nyingi sana. Kuna wengine akikuona unahubiri anataka aende kwake. Mimi nikikuhubiria tu kanielewa ukaokoka, ukapona, ukawa vizuri, nakwambia nenda na Mungu wako. Ukienda ukarudia, ukirudi mimi nakurudia tena, naomba kwa ajili yako. Nahubiri kwa habari za huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo haiko sehemu ambayo alisoma iko dini, iko dhehebu. Ila Biblia inasema enjoyini kwangu ninyi nyote msumbukao. Iko mizigo ambayo tumelemewa nayo, lakini sisi hiyo mizigo tunaikimbiza kwenye dini zetu. Hiyo mizigo tunaenda kuwabebesha wachungaji wetu. Hiyo mizigo tunaenda kuwabebesha mashehe wetu. Lakini tunasahau ya kwamba maandiko yamesema yuko mwamba ambaye alisema leteni kwangu hiyo mizigo yote. Na huyo ndiye ninayekutangazia leo. Haijalishi wewe Muislamu, wewe Mkristo, wewe ni nani. Ninakutangazia habari za mwamba ambaye anaweza akabeba masikitiko yako, ambaye anaweza akabeba laana zako na akakufanya ukaenda kuishi maisha ya milele huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sihubiri kwa habari za dini, mimi nakuzungumzia huyo Yesu. Ambaye hamfahamu Yesu amekufa. Ambaye hamfahamu Yesu amekufa. Dini ambayo haimfahamu Yesu imekufa. Na mnitajie ni dini gani haimjui Yesu? Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimekuletea habari za huyu Yesu, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka aliyesema njooni kwangu ninyi nyote. Na baada akatupa nafasi akasema njooni tusemezane, hata dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama nini, nitazibadilisha kuwa nyekundu nyeupe kama theluji. Kwa hiyo yule mtu nikamwambia haiko namna ambavyo wewe unaona umetenda dhambi kubwa kama na kwamba huwezi ukasamehewa. Neno moja tu la kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekwisha kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana mtu hapo huko unanisikia, ukiangalia uliyoyafanya, ukiangalia ile historia yako, unaona kana kwamba mimi hata nikisamehewa watakuwa wamenidanganya. Sikia, yuko mtu ambaye amejitaja kama mfalme wa amani. Yeye hachunguzi mawazo ya moyo. Moyo unaweza ukawaza hivi, ni moyo wa nyama tu. Unaweza ukawaza mabaya, muda unawaza maovu, muda unawaza nini. Lakini yuko mwamba ambaye yeye anaangalia habari njema tu, anaangalia mstari. Pale ambako umepinda anakunyosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mwingine eti. Haya, nakusomea mwingine wa mwisho. Tuwe tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee huo wa mwisho tuwe tumemaliza. Ni mzuri sana kutia moyo. Haya, nitakusomea kuna kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 14. Yes. Nitakusomea mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yohana, sorry. Biblia inasema huyu ni Yesu anasema. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 6 ukianzia, Biblia inasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu, ninyi mkikaa ndani yangu, hapo ndiko iliko pointi yangu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Ninyi Kaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Wewe ungeomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Ombeni lolote mtakalo. Wewe ungeomba nini? Mimi ningemwambia Yesu, Yesu mimi ondoa ile ya hivi niwaambie ondoa. Lakini anasema hiyo mmeandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumeandikiwa. Lazima ili tuweze kumuona Mungu, Biblia inasema ili tuweze kuishi pamoja naye lazima tuonje mauti. Kwa hiyo hata akisema unaomba, anaposema ombeni lolote mtakalo, ni maisha ya mwanadamu, ni maisha ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Omba lolote lile unalohitaji kwa Mungu kwenye haya maisha ya duniani linawezekana. Ila tu usisahau kitu kimoja huwezi kuomba ni kuondoa mauti. Kwa sababu ukiomba kuondoa mauti ni kwamba hutaki kuishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako hili na kutukuza kwa ajili ya watu uliowakusanya mahali hapa. Umewapa neema ya kusikiliza, na ninaamini ya kuwa Bwana Yesu iko namna ambavyo naenda kushughulika pamoja nao. Yale yaliyokuwa maumivu na mateso kwa maisha yao, kwa ibada hii Bwana Yesu ninanyamazisha. Kwa ibada hii Bwana Yesu ninanyamazisha yale yalikuwa yakiwatesa, kama ambavyo umenena ya kwamba waje waombe lolote mbele zako. Bwana Yesu, ninalibariki jina lako, na zaidi ninasema asante kwa ajili ya tukio zuri ambalo umetukutanisha mahali hapa. Ninaomba haya Bwana Yesu nikiamini kuwa nyakati zote utaendelea kuwa nasi kupitia jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ratiba tunaendelea nayo sasa, nitaomba nimkaribishe aliyeandaliwa na familia kwa ajili ya kusoma historia ya marehemu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tusikilize historia fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina Fortunatus Daniel Mtongwe. Yeye marehemu amezaliwa hapo Bondo, wakati ule kabla ya kijiji cha Kasuku, kulikuwa Kasuku na Bondo, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1969. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Simbo, wakati ule Kasuku ilikuwa hakuna shule hapo. Na kisha alikwenda kumaliza elimu hiyo ya msingi katika shule ya msingi Kiezia huko Kigoma mjini, ambako alimaliza mwaka 1983. Marehemu kama wengi tunajua hapa, wengine ni wageni, alikuwa ni mjasiriamali
Na mimi nataka muda ambapo unakuwa unanichukua, muda nachukua na mimi unanichukua ni kamera kwa nyuma, afu utanirushia au ushachukua?
akifanya shughuli zake mbalimbali hapa. Na marehemu ameacha mke na watoto 7. Katika watoto hao 7, wanne ni wa kiume na watatu ni wa kike. Lakini pia watoto hao ameacha wajukuu 10. Maradhi. Marehemu ilikuja kubainika kwamba anasumbuliwa na kansa, lakini alipata matibabu katika hospitali mbalimbali, ikiwa hospitali yetu ya mkoa Kigoma Maweni, na kisha katika hospitali za rufaa za Dar es Salaam na Bugando, yani Muhimbili na Ocean Road Dar es Salaam na Bugando Mwanza. Na familia tunatoa shukurani sana kwa madaktari wa hospitali zote marehemu alizopitia kwa matibabu. Asanteni sana kwa huduma zenu. Mauti. Marehemu alifariki hivi majuzi siku ya Alhamis jioni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
Bwana.
Jina la Bwana lihimidiwe. Amin.
Sasa tunaelekea tutakapokuwa tumeelekea, bado shughuli nyingine inaendelea hapa, lakini tutakapokuwa tumeelekea makaburini kwa ajili ya kumhifadhi marehemu, watakaoshusha mwili wa marehemu kaburini ni wadogo zake marehemu, na watakaoweka mashada ya maua hapa, nawasoma tu wajitayarishe ili wasiwe mbali. Atakuwa mke wa marehemu, kisha watoto wa marehemu wa kiume na wake zao, na wa kike na watoto zao, na waume zao. Wa kike na waume zao, na wa kiume na wake zao. Kisha wale ambao hawajaoa lakini watoto wake. Watafuata wakubwa wa marehemu, kisha wadogo wa marehemu wote, na shemeji zake wa marehemu wa kike na wa kiume, na wajukuu wote wa marehemu, na wawakilishi wengine wa serikali wa mtaa na kijiji. Msifu Yesu Kristo. Ratiba inaendelea.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na ratiba zingine ambazo tumebaki nazo mbele yetu. Tumebaki na ratiba chache sana. Nitaomba tuende kwa ratiba ya matoleo, sadaka namaanisha, lakini tukianzana na wale wenye michango ya rambirambi, pengine waliotoka mikoani wamekuja na michango yao, na yote yule tu ambao wamejiandaa kwa ajili ya michango ya rambirambi. Nikianzana na serikali nafikiri ya kitongoji au kijiji, naomba nimkaribishe mwakilishi kwanza wa serikali ya kijiji au wengine ambao tuna michango ya rambirambi, tutakuwa tunapita hapa mbele na atakuwa akiendelea sasa mwenyekiti wa serikali kama ya kitongoji au wa kijiji. Kama hawapo tuendelee na hao wengine waendelee. Nafikiri watakuwepo. Hakuna hata mwakilishi wa serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu hawapo. Basi wakati anakuja wale wengine ambao wana salamu za rambirambi, basi niwakaribishe mahali hapa ili baadaye tukaenda mararuni tuwe na ratiba fupi sana.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa wa kitongoji cha Miembeni A na nawakilisha serikali ya kijiji kwa niaba ya mwenyekiti. Kwanza natoa pole kubwa sana kwa wanafamilia na wananchi wote kwa ujumla. Mimi ndugu zanguni, kama mwenyekiti wa mtaa na mjumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji, tumepata msiba huu na tumesikitishwa sana, na ninatoa kauli kwamba Mheshimiwa Foto Daniel alikuwa ni mjasiriamali na alikuwa ni mpenzi wa watu na alikuwa anapenda watu kweli, na ndio maana nyumbani kwake muda wote watu hawakatiki. Kwa hiyo serikali imepatwa na pigo kubwa kwa kutokuwa na mwananchi wao. Kwa hiyo ninatoa pole sana kwa wananchi na wananchi wote kwa ujumla na familia. Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana, asanteni sana.
Tupige makofi basi kwa ajili ya mwenyekiti. Mwenyekiti mitano tena nafikiri. Mpe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama hakuna wengine ambao wamejitokeza, ila kama yako yale madaftari yanayoendelea kukusanya michango, ingependeza kama mngeweza kuwasilisha au mkasema chochote kinachoendelea. Ili baada ya kutoka hapa tujue au familia ijue inaanzia wapi, si ndio? Lakini kama hawapo basi mimi nitaendelea na ratiba hapa ili tuweze kumaliza kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri ratiba tuliyobakiwa nayo sasa, sadaka hatujatoa, tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tutatoa wakati tunaaga, unapita na sadaka yako, unaaga, tunaenda mararoni ili tuweze kukimbizana na ratiba. Kwa hiyo nitaomba, kwa sababu sijaona wengine waliokuja au hapo wenye salamu za rambirambi. Haya, mbarikiwe sana. Kwa sababu hawapo, basi nitaomba vijana wenye nguvu tujiandae. Wakati huo itakuwa ni wakati ambao tunaaga, tutaagia hapa. Kwa hiyo tutakuwa tukiaga, unatoa na sadaka yako, unapitiliza kwenda moja kwa moja mararoni. Na vijana mtakuwa mkinisaidia msogee karibu ili watakapomaliza tuendelee na ratiba. Basi nafikiri tulikuwa tumeweka logistic vizuri ya hapa. Kuna ambao hawawezi kuaga, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba ukishindwa kuaga ushindwe na kutoa sadaka. Atakuwa pale ambaye atakuwa atashindwa kupita kuaga hapa kwa mara ya mwisho, basi atatoa sadaka yake pale, ataenda. Yule ambaye anaweza atakuja kutolea hapa hapa na kuaga na kuondoka. Basi baada ya kusema hayo sasa, nafikiri msemaji wa familia atasemea kule, na ningependa sana awe ameshajiandaa vizuri ili akasemee kule juu wakati tunamalizia ratiba zote. Baada ya kusema hayo, jamani, ratiba za utambulisho tunafahamiana sana. Naitwa Mchungaji Julius Silvanus Mafwamba, nachunga kanisa la HHS Tanzania Morogoro, na wengine mnawafahamu, haina haja ya kuwatambulisha. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame juu. Tukishasimama juu, wale ambao hawatoweza kuaga basi tutapita tu, utatoa sadaka yako, utaelekea mararoni. Hii inaruhusu uwe jinsia ya kike uwe jinsia ya kiume, unaruhusiwa kwenda mararoni, ila tu ni uamuzi wa mtu, sawa? Ulazimishi kwenda, ile ingependeza tungeenda. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Tazama watoto wako, tunaenda kumalizia ratiba yetu, tunaenda kutoa sadaka sambamba na kuaga mwili wa ndugu yetu kwa mara ya mwisho. Ninaomba ukatubariki, ukatufanikishe kwa yote, kwa jina la Yesu, amen. Naomba tuwekee muziki wakati watu wanapita.